Ambaye wako hapa na delegate wa Azimio. Amujambo, yangu ni mafupi. Nataka nikwambie Your Excellency, katika Elgeyo Marakwet, ndugu yangu kutoka Baringo ameongea juu ya insecurity. We are bordering one another. That's the major problem that we have. Secondly, Your Excellency, tukiwa pande wa Elgeyo Marakwet, we have quite a number, na tunasemanga tuko na viongozi katika sehemu hii yetu, katika serikali ambaye yuko sasa. Mambo kama ya damu ya Kimwarer, ya Arror, unaelewa vizuri, umeisoma, umeiona. Watu walisema 21 billion, akasema ni 7 billion. Imepotea kidogo. So watu ya huko wanasema sisi pia ni Wakenya. Junet amesema sisi pia hitaji maendeleo ya maji. Unaelewa vizuri, it's a dry area. As we talk now, hawana chakula. Chakula inatoka huko juu kule chini. Hiyo maji ilikuwa inaenda upande wa chini. Ya tatu, ile muhimu ambayo mimi nataka uchukue kwa maanane, hata kama utafikisha rais ya sasa, ni Prosper Company. We have a resource ambayo matini iko ile tunaweza kumine over 70 years, ambayo kila mwaka hiyo kampuni ilikuwa natoa 4 billion shillings na wanaandika directly watu 1,000, lakini sasa hiyo kampuni it is vandalized na wawekaji wako, they are saying government, they are knocking into government to come in to Prosper. That's immediate change of life in that area. Ukichukulia hiyo ifunguliwe hata kabla ya hii mwaka kukwisha, iko wawekaji wakiweka tu kaseti leo, kesho wawekaji wako. Nikielekea tu siasa kidogo, baba, 2017 hii North Rift na Rift Valley wa Kalenjin wote wananchi wenyewe waliamua bila viongozi, sijui kama mnaelewa, wakasema wewe ni Ramibei na tunaelekea upande wa the lake, na wakaelekea wakapanda upande wa Nandi, wakateremuka 207, yes, 207 wakateremuka. Viongozi wetu walipoona karibu wapige hapo karibu na Kiboswa, wakachange pa, wakakimbia wakaturudisha huko, akasema tuko pamoja. Na kumbe hiyo ilikuwa hila baba. Hila yao ilikuwa sasa kukuja tukuje pamoja, ili immediately wakati umekuwa serikali na Kibaki wakapatilika pwa, akasema umefukuza watu yetu huko Mau, na wakalia what we call crocodile tears. Wakaenda kuchanga mapesa kwa mahoteli, na hata hiyo pesa haikufika kule. Hiyo watu hawajaondolewa mpaka sasa. Baba, hii watu wameamua, na watu waamini. Hii watu wameamua 2007 itakuwa replica. Sasa hawatatupata Kiboswa, watatupata Bondo. So wakitupata Bondo, utusingire ili wasikuje hii manyang'au, ili tukae pamoja na wewe na tukushikilie na utushikilie pia.
Kwa hivyo baba, nataka kusema ya kwamba tuliamua na tumeamua kwamba tukiwa wote, sio wa ODM peke yake, lakini tukiwa wa tumekuwa tukinong'onezana, tukasema wacha aendelee mpaka saa hii. Baba, hao watu ya wheelbarrow hawajaketi chini na sisi. Acha tuambie anataka rais, tunasikia kwa view sasa. Ama waliketi chini na nyinyi? Wameketi chini na nyinyi? Lakini baba amekuja ya kwanza kutueleza tuende wapi. So tukiamua leo baba hapa, sisi sote katika upande wa North Rift tumeamua, na Mungu awabariki.